Na hayo ni kwamba shughuli ya kupiga kura inaendelea katika majimbo yote nchini Marekani katika uchaguzi uliotajwa kama wa kihistoria. Hata kabla siku hii, zaidi ya watu milioni 100 walikuwa tayari wamepiga kura ya mapema. Raia wa taifa hilo wanasubiri kwa hamu kujua iwapo Rais Donald Trump wa chama cha Republican ataendelea kuongoza taifa hilo au atabwagwa na Joe Biden wa chama cha Democrats. Kwa sasa basi tunaungana na mwanahabari wetu wa kituo cha Radio Citizen Edwin Obuya ambaye yuko katika jimbo la Washington nchini Marekani atupashe zaidi. Obuya, kama unanipata vizuri, kazi kwako, tueleze hali iko vipi kwa sasa?
Naam, jambo Mwanahamisi Hamadi ukiwa Nairobi. Hapa ni mida ya saa 5 hivi asubuhi na shughuli ya kupiga kura inaendelea hapa. Tuko katika kituo cha kupiga kura cha Arlington katika jimbo la Virginia, karibu tu na jimbo la Washington DC, ambapo shughuli ya kupiga kura inaendelea kwa sasa. Watu sio wengi haswa waliojitokeza kuja hapa kupiga kura. Wengi wa wale tunaambiwa kwamba walikuwa washapiga kura za mapema zile, takriban 70% ya wapiga kura katika kituo hiki cha kupiga kura walikuwa tayari washapiga kura. Kwa sasa tunajiunga na mmoja wa wale waangalizi wa shughuli hii yote ambayo inaendelea hapa, na Bwana Bill, how are you, sir? Just tell us how the process is so far.
First, I want to say Jambo Kenya, and I can say that the voting so far here has been very smooth. There was a fair amount of voting this morning, but now it is a small number of people. Many people, as you know, have voted already because Virginia has early voting. So it's been fine here. It's been very quiet and easy and efficient.
So this time you are a Democrat. This time are you bullish that you are going to win the electoral vote that what failed you last time?
This time I think they will, yes. I think the Democrats, we will win. As you said, it's an electoral vote, so every state has to give their electoral votes to the candidate that will win. And I think Virginia certainly will do that. I think everybody assumes that. But I believe in the country in general, yes, this year Democrats will win. And I think hopefully they'll win big.
What are the major states you're looking at to win? That if you won those states, you're going to win the electoral votes?
Well, certainly if the Democrats, we win Florida, that would be probably the death knell. But Pennsylvania, Wisconsin, Michigan, the ones that Trump won last time, which was a big surprise, were Pennsylvania, Michigan, and Wisconsin. And we think this year all of those will go to the Democrats, as well as some other ones that don't normally go. One possibility, which is very exciting, is Texas.
Yeah. Thank you, sir.
You're welcome.
Yeah. Huyo ni mmoja tu wa wale waangalizi ambao wanashughulikia, wanasimamia shughuli hii yote ya kupiga kura. Huyo ni Democrat ambaye yuko hapa kuangalia jinsi shughuli yote inavyofanyika hapa katika kituo hiki, katika kaunti hii ama katika jimbo hili. Kuna wawaniaji wa urais watatu. Kuna Joe Biden ambaye ni Democrat.